Na mtazamaji wa Wasafi Media, ripoti zinatokea hapa jijini Dodoma ambapo nipo na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi. Kama unavyoona nyuma yake hapa kuna gari ambayo imepata ajali, na taarifa hii gari anayo kamanda mwenyewe, atatueleza nini kilichotokea na sababu zipi ambazo zimepelekea mpaka gari aina ya Alphard hiko namna hii. Kamanda, habari?
Nzuri nzuri.
Hongera kwa kazi.
Asante sana.
Sawa, tumeona kuna gari hapa ambayo iko kwenye hali ambayo sio nzuri kwa muonekano wake, na tunataka tujue pengine nini kimetokea na kama kuna mtu yote ambaye amepoteza maisha kutokana na hii gari,
Hii ni ajali iliyotokea tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 5 za usiku katika eneo la Nala lililopo katika jiji la Dodoma. Gari hili lilipata ajali na kilichosababisha hii ajali ilikuwa dereva kutokuwa na umakini, kutaka kulipita gari ambayo ilikuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari. Sasa wakati anataka kulipita gari nyingine ilikuwa ikija uelekeo tofauti, ndipo aliamua kutoka nje na kupinduka na kusababisha kifo cha mtu mmoja ambaye ni mwanaume umri kati ya miaka atakadiwa kati ya 30 mpaka 40, na alifariki akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma.
na pengine sababu ni zipi sasa mpaka hiyo ajali, nini hasa walikuwa wamebeba hiyo gari?
Na kwanza walikuwa wamebeba mirungi, dawa za kulevya aina ya mirungi ni vifurushi 6. Kwa hiyo walibeba dawa hizo, wakisafirisha dawa hizo kinyume cha sheria. Na baada ya ajali hiyo dereva alikimbia, na sasa tunaendelea kumtafuta ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi yake, ikiwemo kusababisha ajali pamoja na kusafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi kinyume cha sheria.
Sawa, na pengine mpaka sasa hivi mshafanya uchunguzi kubaini nani mmiliki wa hii gari, maana inaonekana bado ni mpya hii gari.
Hii gari bado ni mpya na itakuwa ni rahisi kwa sababu tutaendelea kuchunguza, kufuatilia TRA na maeneo mengine. Kwa hiyo ni rahisi kujua kwamba nani alikuwa akiendesha gari hilo na gari hilo ilikuwa inatokea wapi, kwa sababu uelekeo wa gari hilo ilikuwa ikitokea Singida kuja Dodoma. Kwa hiyo bado tunaendelea, na kwa sababu hii inaonyesha kwamba bado watu wanajihusisha na usafirishaji au matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo jeshi la polisi licha ya kwamba ni ajali, lakini ni dhahiri kwamba hii biashara bado ipo. Ndio maana jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tunaendelea na hizo operation mbalimbali za uhalifu ikiwemo uhalifu wa dawa za kulevya. Hivi karibu tarehe 4 mwezi wa 10 tulikamata, tarehe 4 mwezi wa ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili 2025 tulikamata mabunda zaidi ya 300 ya dawa za kulevya aina mirungi wilaya ya Chemba, na gari lipo kituo cha polisi. Kwa hiyo mirungi ilikuwa ikisafirishwa. Kwa hiyo bado tunahitaji nguvu zaidi.
Sawa, bila kukuchosha pengine mkuu, huyu aliyofariki pengine mmepata taarifa zake kwamba alikuwa ni abiria tu ama alikuwa ni mhusika wa hii gari?
Mpaka sasa tunaendelea na uchunguzi. Kinachofahamika kwamba alikuwa upande wa abiria, alikuwa kwenye siti ya driver kwa mbele. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba huyo alikuwa ni abiria. Kwa sababu kujua ni mmiliki bado tunaendelea na uchunguzi, lakini driver, siti ya driver alikuwa hamna, na baada ya tukio driver alikimbia, lakini inaonekana huyo mtu alikuwa ni abiria kwa sababu alikuwa kwenye siti ya mbele na amefunga mkanda, alikuwa ni abiria.
Asante sana mkuu, nakushukuru sana.
Asante sana.
Huu ni mwendelezo wa operesheni ambayo unafanywa na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma wakiongozwa na kamanda wa polisi George Katabazi, na umemsikia akitueleza kuhusiana na hii kazi ambayo wameifanya siku ya jana. Pia uliona ripoti ambayo kaka Jambazi amekamatwa, na leo tumeona hii taarifa inahusiana na swala zima la ajali ambayo gari ilibeba mirungi ambayo mpaka sasa hivi bado anaendelea na uchunguzi kufahamu zaidi kuhusiana na hii ripoti. Lakini pia mtu mmoja ambaye alikuwa ni abiria, yeye amefariki kutokana na hii ajali. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, asante sana.